Wengi wameweza kumpongeza Harmonize kwa hiki ambacho ameweza kukifanya. And of course tunafahamu kwamba toka Harmonize ameweza kutoka kwenye lebo ya WCB ni muda mfupi sana ambao ameweza kutumia kufikia malengo ambayo ameweza kujiwekea. Vitu vingi sana ameweza kuvifanya kwa muda mchache sana, ikiwemo kutoa ma EP, kuweza kusaini msanii, lakini hiki tena kingine ambacho ameweza kutangaza kimekuwa kikubwa sana ambacho kimewafanya watu wengi sana wampongeze. Na tunafahamu kwa hizi stories ambazo zimekuwa zikiendelea kwenye mitandao ya kijamii, tunaona watu wengi sana wanatia nia zao, wanaonyesha kwamba nataka nigombee ubunge, unajua nataka nigombee kitu fulani. Wengi wamemtaka hata Harmonize aweze kufanya lolote, na tunafahamu pia kwamba Rais John Pombe Magufuli aliwahi kuzungumza kuhusiana na hiko kitu, kuhusiana na jimbo la Tandahimba huko, na akawa amembless kabisa Harmonize aweze kufanya chochote. So tunafahamu kwenye upinzani kwa sasa kuhusiana na WCB, lakini pia lebo ambayo anaimiliki Harmonize, yani Konde Gang Worldwide, ni moja kati ya lebo ambazo zimekuwa zikizungumziwa sana, zimekuwa zikishindana kwa kila kitu. Leo akifanya huyu hiki, leo tunamuona mwingine kafanya hiki kingine ambacho kinakuwa kikubwa hata zaidi. Tulimuona Diamond Platnumz akimsaini Zuchu, lakini baadaye tunamuona tena Harmonize kamsaini Ibra, na Ibra amekaa muda mfupi sana, amefanya mambo makubwa, na kiukweli watu wengi wameweza kumpokea kwa ukubwa zaidi kwa kile kitu ambacho ameweza kukifanya. Tumeona EP ameweza kuachia mambo mazito bwana, na ameweza kufanya pia collab na Harmonize, lakini sio tu Harmonize, ameweza kufanya collab pia na wasanii wa nje. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Harmonize anapambania kombe ili kuweza kuwaonyesha kwamba mashabiki zake nia anayo, nguvu anayo, na bado damu inachemka. So anaweza kafanya chochote kile kwenye industry hii ya muziki ambayo imekuwa na changamoto nyingi sana. Kumekuwa kuna vuta ni kuvute za hapa na pale za wasanii hawa wawili. Hapa tunamzungumzia Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Sasa Harmonize bwana amezidi kuonyesha jeuri. Wakati huu sio jeuri ya pesa, tumezoea kuona watu wakivimbiana kwenye pesa, lakini kwa design hii ambayo amekuja nayo Harmonize sasa hii imezidi kuwa jeuri. Yani watu wanasema kwamba bana, kama ni sifa umezidisha, na kama manjonjo umezidi kuyaongeza, na kama kujua kama kutafuta trend na vitu kama hivyo, basi wewe unajua ni kiboko yao. Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuwasanua mashabiki zake kuhusiana na kitu ambacho anaenda kukifanya, na kiukweli ni wonderful kabisa, ni kitu ambacho lazima hata wewe ushangae, da, huyu jamaa amewezaje kufanya hivi vitu kwa muda mfupi sana. Ukiangalia wasanii wengi ambao wamekuwa wakitoka kwenye label WCB wanapotea, tukianza na Rich Mavoko, lakini achana na Rich Mavoko, kuna baadhi ya watu wakiwemo kama Q-Boy, mmoja kati ya mtu ambaye alikuwa stylish na vitu kama hivyo, lakini baada ya kutoka kwenye label WCB watu wengi sana wamempotea. Lakini pia kuna wasanii wengi sana ambao wametoka kwenye label WCB afu wakapotea. Sasa watu wanajiuliza, Harmonize hizi nguvu unazitoa wapi? Au ndio ile damu ya Tandahimba ya kondoo yule ambaye ulichinjiwa ndio inafanya uendelee kuwa stable na kufanya mambo mazito kama haya ambayo wasanii wengi wanashindwa kuyafanya? Kuna baadhi ya wasanii ni wakubwa, lakini wanashindwa kufanya vitu vikubwa kama hivi ambavyo kila siku tunaviona kwa Harmonize. Na wengine wamefikia na kusema kwamba labda ni kwa sababu alipita kwenye mikono ya Diamond Platnumz, na tunafahamu Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii ambaye amekuwa akisifiwa sana kuhusiana na mbinu za hapa na pale. Tunaona anaifahamu vizuri sana biashara, sio kwa sababu yuko na mameneja, lakini ni kwa sababu pia yeye anapigana sana kuweza kuonyesha kwamba Watanzania anaweza akafanya kitu fulani. Tumemwona jinsi gani ambavyo anampambania Zuchu, tunaona jinsi ambavyo anaonyesha jitihada ya juu sana kuweza kuwaaminisha kwamba Watanzania Zuchu ni mmoja kati ya wasanii wa kike ambaye atafanya vizuri sana. Tumeona baada ya kutambulishwa ameweza kuachia EP na vitu kama hivyo, ngoma tofauti tofauti, na ngoma akatoa na mama yake. So unaweza kuona jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz anazidi kuonyesha kwamba Watanzania bana, aminini Wasafi huku, hizo lebo zingine achaneni nazo. Lakini Harmonize naye anapigana kuonyesha kwamba bwana, pamoja nimetoka kwako, lakini mimi ninaweza bwana nikakupiga fimbo na ukakaa. So stories zimekuwa nyingi sana mtaani, na hiki ambacho amekifanya Harmonize kupitia Instagram yake kimewafanya watu wengi zaidi waweze kufurahishwa kama nilivyokuambia hapo awali. Harmonize bana ameweza kutuarifu kuhusiana na wasanii wapya. Ni moja kati ya kitu ambacho kiukweli kinawashangaza watu wengi kama nilivyokuambia pia kuhusiana na muda ambao ameutumia Harmonize kujijenga, kuweza kujisimamisha, na wengi wanajiuliza kwa nini unaamua kuwasaini wasanii wengi kiasi hiki? Kwa nini? Kuna kitu gani? Wewe umefika pale ambapo unahitaji? Kwa sababu Harmonize pia ni msanii ambaye anatamani sana kufikia level za juu zaidi. So wengi wamekuwa na wasiwasi na kujiuliza labda anaweza akapotea kwa sababu amekuwa akisaini wasanii, na hawa wasanii ambao anawasaini wanahitaji nguvu kubwa sana ili kuweza kufika juu. Sasa wewe nguvu kubwa utawapa wengine, alafu ya kwako utapeleka wapi? Kumekuwa kuna hizo ambazo mashabiki wengi wamekuwa wakijiuliza sana. Sasa kabla hatujaongelea hili swala, Acha nikwambie hiki ambacho ameweza kukiandika na tuseme tu amekisema Harmonize. Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti logo yao ya Konde Gang Worldwide, alafu then akaandika kwamba Dream Team, akasema 3 new artists on August. Wow, it is going to be funny at Konde Gang. So unaweza kuona jinsi gani ambavyo jamaa hizi ni sifa za hali ya juu kabisa, yani zimezidi viwango vya TBS. Tunaweza tukasema kwa upande mwingine Harmonize anafanya mapinduzi ya muziki, lakini pia ni msanii ambaye amekuwa akionyesha uwezo wake wa aina mbalimbali. Kama unakumbuka, ni mmoja kati ya msanii pia ambaye ameweza kuzungumzwa kwamba anafahamu sana kuimba nyimbo za kizungu na akiimba zinafanya vizuri sana tofauti na wasanii wengine. Tumeona nyimbo zake ambazo zinafanya vizuri, nyimbo ambazo hata kama wanasema kwamba amezifanyia remix na vitu kama hivyo, lakini bado unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo anazitendea haki. Sasa tujiulize, wasanii watatu Agasti wanatambulishwa. Wow, ni kitu ambacho kimezidi kuwashangaza watu wengi sana. Na tunaweza tukasema kwa upande mwingine kwamba jamaa anataka kubadilisha mziki, kwa sababu mmoja kati ya vitu ambavyo alikuwa anavizungumza pia kwenye interviews zake ni kwamba yeye hapendi kushindanishwa na wasanii wa Tanzania, na hiyo ilizua gumzo sana. Kila mmoja alizungumza la kwake kuhusiana na hiki kitu. Comments zilikuwa nyingi, mawazo tofauti tofauti ambayo watu waliyatoa kuhusiana na hiko kilikuwa kikubwa sana. Lakini sometimes kwenye muziki kuna vitu ambavyo vinahitajika, ikiwemo skills. Hapa tunaongelea ubunifu wa mtu. Sometimes pia unatakiwa uwe tofauti na wenzako ili kutengeneza attention ya watu kuweza kukufuatilia, kwa sababu ikiwa utabaki kuwa yani ni mtu ambaye unafanya kama kile ambacho amekifanya mwenzako, basi hauwezi kuipata hiyo attention ambayo mashabiki zako wanaitamani kuipata. Ikiwa Harmonize atakubali labda kushindanishwa na wasanii wa Bongo, basi hawezi kutengeneza attention kwa mashabiki ambao wanamfuatilia. Lakini kitu ambacho aliweza kusema kwamba anatamani sana kushindanishwa na wasanii wa nje kimewafanya watu wengi wajiulize kwa nini, na wakaanza kufuatilia kile ambacho anakifanya ikiwemo nyimbo zake. So unaweza kuona jinsi gani ambavyo hapa sasa inaleta vitu tofauti tofauti, ladha katika muziki. Umeona, inaleta mambo ambayo kidogo watu wengi sana wanakuwa wanafuatilia, sasa huyu katoa kitu gani, huyu katoa nyimbo gani, na pia inawafanya mashabiki wengi sana waweze kutambua huyu anaimba muziki wa aina gani. Umeelewa? Yani kuna vitu tofauti tofauti hivi vinakuwa vinabadilika. Swala kubwa ni kwamba Harmonize ameamua kusema kwamba atatambulisha wasanii watatu. Hii ina maana kwamba atakuwa na wasanii wanne akiwemo Ibra. Sasa swali lingine, je, Ibra amefika sehemu ambayo tunatamani kuiona kwamba amefikia zile level ambazo labda tunaweza tukasema ni level kubwa kiasi kwamba kuna msanii mwingine ambaye anaweza akaja na kufanya vizuri zaidi yake? Maswali ni mengi sana na hatufahamu ni kwa nini Harmonize ameamua kusaini wasanii watatu kwa mkupuo, kwa sababu ukiangalia labda system ya Wasafi pale tumeona kuna wasanii wengi sana lakini wanapeana gepu. Hata kama unakumbuka Harmonize pia ni msanii ambaye alikuwa wa kwanza, lakini alipokuwepo Harmonize kulikuwa kuna gepu fulani hivi ambalo Harmonize pamoja na Rayvanny wanalo. Ukiangalia Rayvanny alikuwa hasikiki sana kama vile ambavyo Harmonize alikuwa anasikika, na baada ya Harmonize kuwa anaendelea kukua tukaanza kuona mawe tofauti tofauti ya Rayvanny, unajua, baadaye tukamuona Lava Lava anafanya vizuri pia, baadaye tena tukaja tukamuona Mbosso na vitu kama hivyo. Tunaambiwa Zuchu amekaa muda mrefu sana. Kwa hiyo watu wengi wanajiuliza sana ni kwa nini Harmonize anataka kusaini hawa wasanii watatu kwa mkupuo. Ataweza kuwa manage? Ataweza wote kuwafikisha mjini? Na tunafahamu muziki wa siku hizi bwana unahitaji mambo mengi sana, ikiwemo kiki, yani kutumia labda kitu fulani ili kuweza kwenda mjini, ili kutrendi na vitu kama hivyo. Sasa ili swala hapa mjini limekuwa kubwa sana. Tunafahamu kwa sasa game imeshikiliwa na watu wawili, Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, na lebo kubwa ambazo ukijaribu kuziongelea utaongelea WCB, utaongelea Konde Gang, lebo ambazo zinafanya vizuri utaongelea hizo hizo, lakini pia wasanii ambao wanafanya vizuri utaongelea hawa hao. Sio kwamba tunamsahau Alikiba na King Music, ni lebo ambayo ipo na inafanya vizuri, lakini issue ambayo tunazungumza hapa ni wale wasanii ambao wako mjini, yani wako kwenye trend, top of the top, kwamba lazima wazungumziwe. Wakifanya kitu kidogo tu lazima utasikia kila mmoja anakizungumzia. Hiyo ndo maana ambayo tunaizungumzia hapa. Sasa kwa hili ambalo Harmonize anajaribu kwenda kulifanya, tulidiscuss kidogo hapa. Wewe unahisi kwamba Harmonize ataweza kuwa manage, ataweza kuwafikisha mjini na yeye atabaki kwenye hiyo peak ambayo yupo? Kwa sababu tunamuona kuna watu wanazungumza kwamba Harmonize bado hajafika kwenye sehemu ambayo wengi wanatamani kumuona kama vile Diamond alipofika, lakini sasa tunamuona anasaini tena wasanii wengine ambao wanahitaji nguvu kubwa. Kama unakumbuka kipindi ambacho Diamond Platnumz anaisimamia Wasafi TV na Wasafi Radio, zilikuwa ni pilinge pilinge nyingi sana ambazo zilimfanya yeye asitoe nyimbo. Nafikiri ni Mzima ambao aliweza kuutumia, na hiyo ilimfanya akakaa kimya sana, lakini tunafahamu ni mtu wa kiki, mtu wa trendi, mtu wa story, mtu wa vitu vingi sana. Akaja akarudi na story zingine kabisa ambazo zikamfanya akarudi kwenye top yake, akarudi pale pale kwenye namba yake. Mara nyingi nakwambia kwamba namba 1 ni Diamond Platnumz, namba 2 ni Diamond Platnumz, alafu namba 3 ni Harmonize, namba 4 na 5 huko ndo anafuata wengine. Kwa hiyo alikuwa ameshuka kidogo, amejiweka namba 2 pale na baadaye akarudi kwenye nafasi yake. Sasa watu wamekuwa wakizungumza sana kuhusiana na hili swala kwa Harmonize, kwa sababu kuna wengine wamekuwa wakijaribu kumdiscuss Harmonize kuanzia kwenye views, wanaangalia zile views ambazo anakuwa anazipata kwenye platform yake ya YouTube na wanakuwa wanapigia mstari na kusema kwamba blaza kama bado hajafika kwenye level fulani hivi, kwa sababu wengi wanategemea kumuona msanii mkubwa akiwa anafikisha views milioni 1 kabla ya masaa 24. Hii mara nyingi huwa tunaiona kwa Diamond Platnumz. Kwa Harmonize tunatimiza siku moja ndio tunaweza tukafikisha views milioni 1 au inaweza ikapita. So watu wamekuwa wakitoa comment tofauti tofauti kuhusiana na hili swala la Harmonize kuweza kuwasaini wasanii watatu kwa mkupuo August. Kiukweli ni kitu cha kumpongeza, lakini wengi wanaangalia status yake. Je, atabaki pale ambapo yupo? Ataendelea kufanya vizuri? Mimi sifahamu, kwa sababu ni msanii ambaye amekuwa na mashabiki wengi sana kwa sasa, amekuwa akizungumzwa sana. Of course, unapomzungumzia Harmonize kwa sasa unazungumzia ni msanii ambaye anasepa na kijiji sehemu yoyote ile kwa kile ambacho anakuwa anakifanya. Chochote kile ambacho atafanya Harmonize imekuwa ni story. Sasa kwa hiki ambacho anaenda kukifanya kitakuwa story, lakini wengi bado nasisitiza lile lile swali ambalo wanajiuliza, atabaki kuwa juu? Hapa tunamuongelea mtu mmoja hivi ambaye alitrendi sana kwa kunywa pombe tu, na watu wengi wakasema kwamba ataendelea kubaki kileleni. Niambie kwenye segment ya comment kuhusiana na hiki ambacho anaenda kukifanya Harmonize. Ni kitu kizuri, lakini swali ni lile lile, je, ataendelea kufanya vizuri ikiwa atawasaini hawa wasanii watatu na kuweza kuwarudisha na kuwafikisha mjini? Lakini tunamuona yuko na Ibra, lakini Ibra pia hajafika zile level ambazo sisi tunatamani kumuona akifika, na tunaona pia kuna wasanii wengine wanaongezwa. Ni kitu cha kushangaza, kitu cha kumpongeza na ni kitu kikubwa sana. Niambie hapo chini, lakini pia usisahau tu kusubscribe na kutana notification, kwa sababu utakuwa mjanja wa kwanza wa kupata update zote ambazo sisi tunakuletea hapa kila siku. My name is JS and always Bongo Touch is my family.